Haki ya Mungu, sijawahi kupata mkuu wa wilaya wa aina hii kama huyu Mtatiro. Kuna kazi nyingi tunazifanya, lakini mimi nitasema moja tu, bei ya maji. Unajua, mimi kama mbunge au wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna nafasi yetu kama wabunge, lakini wakuu wa wilaya kwa mujibu wa katiba wana nafasi yao kama wakuu wa wilaya, lakini wakuu wa mikoa hivyo hivyo. Sasa unapokuta mbunge na mkuu wa wilaya tunafanya kazi kwa kushirikiana, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa jambo ambalo tumelikusudia lifanyike chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, haliwezi kushinda, haliwezi kutushinda hata kidogo. Bei ya maji tuliikubalia, yeye akafanya kazi kwa nafasi yake, nafasi ambayo mimi ya kwangu mimi ananiambia naifuatilia, wewe na mawaziri nafanya hivi. Upande wa serikali tumekwenda mpaka tumetangaza kwenye gazeti serikali katoka bei kwamba bei sasa Mama Samia ameridhia bei ya maji shuke iwe shilingi ngapi? Diwani wa Didia,
Kwa hiyo chini ya uniti 6 ni 1490, lakini kuanzia uniti 6 na kuendelea 1740.
CCM oye!
Ya watumia maji ni shilingi 1500 kwa unit.
Safi kabisa. Kwa hiyo lile kero la bei ya maji sasa limekwisha, na tunaendelea na mambo mengi bado tunashirikiana. Kuna ilani nyingi, kuna maendeleo mengi, kuna miradi mingi ambayo kwa nafasi yake namwambia bana, huku nimeambiwa wewe fanya 1 2 3, anafanya kweli. Andika barua, mkurugenzi naongea naye, tunafanya tuna mkurugenzi mpya sasa hivi, mkurugenzi naye ana nafasi yake. Kwa hiyo ukiona mkurugenzi, mimi mwenyewe na DC tuko vizuri na kila mmoja kwa nafasi yake, tukishirikiana na waheshimiwa madiwani kwa maana ya halmashauri, haki ya Mungu hakuna kitu kinashindikana. CCM oye! Na maana kuona miradi ni mingi nakuja, lakini kwa sasa mtaona mambo ni mazuri, na makerokero haya yanahusisha sheria za nchi ambazo vingine kama hizi za maji ilibidi twende kabisa tuone sheria za maji, tuiombe wizara, tumeingiza huko, maamuzi yakafanyika, imeingia kwenye, tukatangaza kwenye gazeti la serikali, likawa limepita hilo, kwa maana lile lilikuwa linahusisha sheria kwamba serikali ifanyie kazi, sheria ibadilike, itoe maamuzi, ndio hayo yaliyofikia mpaka hivi sasa, lakini kwa ushirikiano mzuri wa mimi pamoja na mkuu wetu wa wilaya.